Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Tumelaunch ile application ya Yanga ile. Hatukulaunch kwa sababu tu ya wanachama na mashabiki wetu kupata taarifa. Na sisi kama waandishi wa habari, jukumu letu la kwanza ni kufuatilia source za club. Yaani before hujapiga simu kwa afisa habari, sijui kwa katibu wa timu, source yako ya kwanza ni ile chombo cha habari cha club. Ukiamka asubuhi unapita pale unasoma. Pale unatengeneza tips za story. Tuna siku ya pili leo toka tumetoa taarifa ya Bernard Morrison. Kama kumbukumbu zangu ziko sawa na nyinyi mtanikumbusha. Tuna siku ya pili leo. Morrison amepata shida ya groin. Na hii shida kwa mujibu wa vipimo vilivyofanyiwa atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa miezi miwili. Kwa yeye matibabu yake yatafanyika hapa kwa kipindi ambacho atakuwa nje ya uwanja. Ila Mshery kwa sababu anakwenda kufanyiwa operation na daktari alishauri akafanyiwe Tunisia, ndio maana tumemuinclude kwenye safari kuelekea Tunisia. Ila Bernard Morrison yeye atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa miezi miwili, kwa hiyo hayupo kwenye safari hii. Kwa hiyo ndugu yangu, jenga utamaduni wa kupitia hizi source za taarifa za club. Kila unapoamka asubuhi unakuwa unapata uwezo wa kujua vitu vingi before hujakwenda kwenye yaani kuianza siku kama mwandishi, unapata tip nyingi za story kwamba okay, kuna hiki kuna hiki, unakuwa umejaza maarifa mengi. Swali la pili, kwanza ndugu yangu, huu ni utamaduni wa muda mrefu wa nchi yetu kupenda kukata tiketi kwenye siku ya mchezo. Kwa sisi Young Africans kwenye kulitibu hilo, ndio maana tumekuja na package ambayo kwanza itakuonyesha wewe umuhimu wa kukata tiketi mapema, unaipata kwa bei rahisi hiyo tiketi. Tiketi hii ya mzunguko ni shilingi 5,000 siku ya mechi. Imagine labda wewe unakaa labda tuseme Mbagala hapo. Ukikata mapema kwenye bajeti yako 5,000 unabakia bajeti ya shilingi 2,000. Hii 2,000 wewe inakusaidia kabisa usafiri wa kutoka nyumbani kuja kwa Mkapa na kurudi. Kwa maana yake tunaanza kufundisha utamaduni wa watu kukata tiketi mapema, ubaki na tiketi yako. Unasubiri siku ya mchezo tu unaingia uwanjani. Kwa sababu siku ya kukata tiketi changamoto ni nyingi. Sasa mtandao ukawa unasumbua, mnapanga foleni inakuwa kubwa. Lakini leo tumezindua kukata tiketi hapa klabuni, ukija mapema bila usumbufu wote. Unakata tiketi zako, unasubiri siku ya mchezo. Lakini la pili, tutakuwa tunaendelea kufanya hizi media tour, tutaendelea kutoa elimu kwa mashabiki wetu wajue umuhimu wa kukata tiketi mapema ili wajiepushe na usumbufu ambao wanaopata siku ya mchezo. Kwa hiyo naamini kwa mwanzo ambao tumeanza nao na tulikuwa na mafanikio makubwa sana kwa mchezo dhidi ya Club Africain, tutaendelea kuanza kuzoea umuhimu wa kukata tiketi mapema kuelekea kwenye siku ya mchezo husika. Swali la tatu na la mwisho, karibu.
Semaji, mchezo wenu wa mwisho Tunisia katika dimba Olympic mliwatoa Africain. Mechi imehamishwa tena imeletwa katika dimba ambalo hilo hilo mliwatoa Africain. Nyinyi kama Yanga imeongeza kitu gani na nini ambacho unaahidi wana Yanga ambao wanakutazama sasa hivi?
Sisi swali lako linasema tulifanya vizuri kwenye uwanja ule wa Olympic Rades na tunawaahidi nini mashabiki wa Young Africans kwenye mchezo huu? Ndugu yangu, ule ulikuwa mchezo wa knockout. Knockout maana yake nyumbani na ugenini, dakika 180 tu. Hapa kwenye group stage tuna michezo 6. Kwa maana yake ni kwamba the way tuli approach ule mchezo, unajua ule mchezo ulikuwa ni do or die yani. Sio, unanielewa? Kwa watu wa football wanaelewa. Lakini hii game ina approach tofauti tactically, Nabi anajua anakwendaje kucheza mchezo, na huu mchezo pia kwa mashabiki wa Young Africans wanajua ni mchezo wa away, tuna target kushinda na of course uwezo huo tunao, lakini ikishindikana kushinda tupate alama moja ya ugenini. Tusipoteze huu mchezo, target yetu kubwa. Hatutaki kupoteza mchezo dhidi ya Monastir. Na ndio maana tunakwenda kwa maandalizi makubwa, tunakwenda mapema kabisa na tayari advance party yetu ishatangulia kule kwa ajili ya kuiandaa timu vizuri iweze kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Lakini la pili, ndugu yangu, sisi tunaona hii Sisi tuna udhamini wa kampuni kubwa kabisa ya Haya, kampuni kubwa duniani. Hatuwezi kwenda Tunisia afu tukaiangusha kampuni yetu ya Haya. Tutapambana kuhakikisha tunaitangaza vizuri pia kampuni yetu. Hii Haya shekhe, tena umenikumbusha bwana wewe. Hii Haya hii ipo kwenye jezi bora za kimataifa tulizozilaunch hivi karibuni, ambao tutazivaa kwa mara ya kwanza pale Monastir. Na hapa muwe makini, msije mkasema mimi ni mtabiri. Kuna tofauti kubwa sana kati ya jezi za kimataifa na jezi za watu kuvaa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Tofauti ni kubwa sana hapa. Na hii kwanza hivi hamtanielewa mpaka utakapofika usiku wa leo, ndio tutaelewana vizuri. Tofauti kubwa ya jezi ya kimataifa na jezi watu wanayovaa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Msije mkasema mimi ni mtabiri, nimesema mapema kabisa kwamba ili muwe aware, kwa sababu hatuwezi sisi tukavaa jezi za kimataifa shekh, tukawa tuna udhamini wa kampuni kubwa kama Haya. Tumetanguliza advance party yetu pale, Profesa Nabi tayari amekwenda kule, tupo na watu, tutatambulisha pia watu wengine kule ambao tuko nao kwenye timu yetu. Tunakwenda na squad ambayo imesheheni quality, hatujaacha mtu nyumbani. Shekhe, hii timu inakwendaje na wasiwasi kule Tunisia? Tunakwenda tukijua tunakwenda kupambana, kwa sababu dhamana kubwa ya mashabiki wa Young Africans ipo kwenye mabega yetu. Lazima tuibebe tukafanya vizuri kule Tunisia. Kwa hiyo kwa fakta zote hizo shekhe, mimi nikutoe wasiwasi. Mechi ya mwisho kule Tunisia dhidi ya Club Africain, mashabiki wa Young Africans ambao hawakusafiri walikesha wakiombea dua timu yao iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ni waombe warudie njia ile ile, dua zile zile za kuiombea Young Africans iweze kufanya vizuri kule Tunisia, wakati huo wakiwa wameshakata tiketi yao kwa ajili ya mchezo wa TP Mazembe utakopigwa tarehe 19. Nafikiri maswali yamemalizika, si ndio bwana? Sawa. Kufikia basi hapo, ningependa nashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kujumuika na sisi asubuhi hii, lakini pia niwashukuru wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao mlikuwa mnafuatilia mkutano huu mubashara kupitia Azam TV. Timu yetu inaondoka leo kuelekea Tunisia. Dua zenu ni muhimu sana kwenye safari hii. Sisi tunawaahidi kwenda kupambana, inshallah tutarudi Dar es Salaam tukiwa na matokeo mazuri. Asanteni sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.